Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hapo baadaye klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Polisi Tanzania, mechi ambayo itakuwa sio rahisi, hasa pia kutokana na Polisi Tanzania kuwa chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera. Hivyo lolote linaweza kutokea kwenye mchezo huo, hasa pia ukiona namna ambavyo Polisi Tanzania wanataka kuondoka na pointi 3, lakini pia Yanga nao wanatamani kuondoka na alama 3, lakini kwa Polisi Tanzania wanakwambia kwamba ikitokea wameondoka hata na pointi 1 litakuwa ni jambo la heri. Unajua uaga hata kutokana na timu ambayo unakutana nayo unasema kwamba hata nikisare hapa itakuwa ni angalau. Hivyo kwa Polisi Tanzania mambo yapo namna hiyo. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Nabi atakuwepo kwenye bench baada ya michezo ya hivi karibuni mitatu kutokuwa kwenye bench baada ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi. Na hiki ndicho kikosi ambacho kitaanza mfumo wa 4-2-3-1. Golini Djigui Diarra. Mchezo wa Azam Sports Federation hakuwepo kikosini, alidaka Heri Kijihora. Hii ni kutokana na aina ya timu ambayo walikwenda kukutana nayo ambayo ni ya kurugenzi. Hivyo wakaona sasa Heri Kijihora ingia kikosini. Lakini pia beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Juma Shabani kwa siku za hivi karibuni amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga, hasa kwa upande wa Kibwana Shomari ambaye amekuwa akitumika mara kwa mara kwenye eneo hilo. Ameonekana kuimarika kwelikweli, hivyo kuelekea mchezo huo tayari amepewa nafasi na pia aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho. Wakati huo pia Joso Marisa atakuwa akitokea beki ya pembeni. Tunafahamu pia beki ya pembeni kushoto Joso Marisa ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na bahati nzuri pia, hasa pia kutokana na namna ambavyo amerejesha kiwango chake kwa hatari zaidi, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Unaona kabisa kwamba hapa kweli mchezaji amerejea. Kwa hiyo Nabi ameweka pia kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la mabeki bwana mdogo Dickson Job yupo kwenye kikosi, japo kuna taarifa kwamba klabu ya Misri huko kutoka nchini Misri Alec Alexander ambayo Zoran Mark anaifundisha kwamba Dickson Job anatakiwa huko, kwamba huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga, lakini pia Yanga hawapo tayari. Kwa hiyo Dickson Job moja kwa moja kwenye eneo hilo la ulinzi, hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Yannick Bangala. Yannick Bangala ambaye tunafahamu mpaka sasa hivi ana mabao mawili, ametoa mchango mkubwa kwenye eneo la ulinzi namna ambavyo anacheza, lakini pia ikitokea mipira iliyokufa utamwona akisogea na anaweza kufunga. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na faida ndani ya kikosi cha Yanga. Khalid Aucho atakuwa kwenye kiungo mkabaji pale juu. Tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye yupo kwenye uimara pia wa hali ya juu, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Ni mchezaji ambaye asipokuwepo utajua tu kwamba Khalid Aucho hii mechi hayupo. Ni mtulivu na anaicontrol Yanga kwenye miguu yake. Kama unatazama mpira vizuri utaona namna ambavyo Khalid Aucho amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo. Fei Toto atakuwa kwenye kiungo hapo hapo, yani kama kiungo wakati ambaye atakuwa anacheza kama box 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 midfielder, namna haswa pia atakavyokuwa anacheza kwamba anasogea mbele, anakaba, anapiga pass, ndicho kitu ambacho anakuwa upo karibu na kiungo kama Khalid Aucho ambaye kazi yake kubwa itakuwa ni kukaba zaidi. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki atakuwa kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Mimi mpaka sasa hivi nasema kwamba Azizi licha ya kufunga mabao mawili kwenye upande wa ligi bado amekuwa na wakati ambao sio mzuri, hasa pia kutokana na namna ambavyo bado kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wanahitaji afanye mambo makubwa zaidi ambayo mpaka sasa hivi bado hajaweza kufanya. Tuisila Kisinda atakuwa akitokea winga ya kulia. Uwezo wa Tuisila Kisinda tunafahamu sasa hivi anaonekana kama anarejea, Hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Kwa siku za hivi karibuni Yanga amekuwa ananufaika naye. Kwa hiyo hata kocha Nabi anaona sasa huu ni wakati wa Tuisila Kisinda kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Bernard Morrison atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kushoto. Bernard Morrison tunafahamu uwezo wake, ni mchezaji ambaye endapo akiamua kutulia kwa 100% akaweza kutoa uwezo wake alionao, basi tunasema kwamba Yanga wataenda kunufaika zaidi. Moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia Fiston Kalala Mayele atakuwa kwenye eneo la ushambuliaji, yani nambari 9. Tunafahamu kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo mambo yako mazuri na kikosi kitakuwa namna hiyo, mfumo wa 4 2 3 1, 4 5 1 alimaarufu. Kwa kikosi hicho Yanga mbele ya Polisi Tanzania, unadhani Yanga watashindwa kupata ushindi kwa kosi kilivyosheheni mastaa wakubwa wenye viwango, wachezaji wenye quality namna hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.